Tumekubaliana na ushauri ambao tulikuwa tunapewa mitandaoni.
Upi?
Ushauri ambao kuna wasanii wengi walikupa ushauri kuhusiana na jambo lako lile, tumekubaliana nalo sasa hivi kwamba tunaenda kama vile ambavyo wametushauri.
Eh.
Na move on.
Niko single.
Jambo zuri.
Jambo Na habi wako limefikia wapi so far?
Mimi sina habi, kila mtu ni habi ambaye tu ana deserve kwa habi wangu ni habi.
Baba watoto wako.
Ah, mimi sijui. Mtoto wangu ni kila mtu, kwa hiyo hata wewe pia anaweza kuwa mtoto wangu.
Hongera brother.
Tugia experience kidogo hii miezi kadhaa ambayo imepita, though baada ya masaibu ambayo yamekupata, though kutupa kidogo experience kama funzo pia kwa wadada wengine.
Ndiyo, yani ninachokipitia mimi ni kioo cha jamii. Kwa hiyo ninachokipitia pia na watu wanakiangalia. Kwa hiyo mimi nawashauri watu wasiruhusu vitu kama hivi kwa sababu mimi ni mama. Kwa yani mtu mamangu ana feel vipi angekuwepo kama angekuta kama vile nilivyo. Kwa hiyo hichi kitu sio cha kukiangalia, ni kitu cha kukikemea.
Mmoja kati ya watu ambao wamelikemea sana hili swala.
Amba, swali watu ambalo wanajiuliza wengi ni kwamba hii ni mara ya pili umeweza kutoa malalamiko kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na manyanyaso mara nyingi.
Sio mara ya pili, mara nyingi. Yes.
Watu wanajiuliza kwa nini kila siku umekuwa ukitoa malalamiko ndani ya ndoa unanyanyaswa, lakini bado huwezi ku move on.
Unajua mimi ni mama, sometimes nahitaji, nisikilize bro na haraka. Mimi ni mama, kwa sometimes nahitaji mtoto wangu apate mapenzi ya baba na mama. Kwa saa nyingine kuvumilia ni ule upendo wangu kwa mwanangu. Lakini sasa hivi no.
Na pia
Uvumilivu umekushinda.
Nimechoka, nimeshindwa.
Okay, Amber, kutokana na situation ambayo pia tuliiona kwenye mitandao ya kijamii, by the way uliposti na vitu vienda viral sana. Labda pengine kupitia hii situation ambayo uliposti kwenye mitandao ya kijamii, unajutia kuzaa na mwanaume ambaye pia umezaa naye sasa hivi?
Hiyo ni kumkufuru Mungu kwa sababu kila kitu kina sababu. Kwa hiyo huwezi jua kwa nini nilizaa na yule.
Na pia
Lakini Amber, tumeona moja kati ya interview ambazo pia amefanya yeye Amber, amezungumza kwamba kuna vitu ambavyo wewe unavifanya yeye hapendezani navyo.
Yeye hajanioa.
Eh?
Ambaye hajanioa afu mimi ni mtafutaji.
Anasema wakati mwingine unamwacha mtoto alafu then unaenda kule sehemu za bata.
Sasa huyu mtoto anakaa na nani kila siku? Anakaa na yeye, asinichanganye na yeye.
Eh?
Yuko wapi yule dada jamani? Anatupeleka.
Blue blue.
Mambo ya blue blue.
Eh, unaona sana.
Mazuri.
Nani behind hapo anahusika?
Anaitwa Baila.
Baila. Nice one.
kama kiasi gani cha pesa?
Hela nyingi sana unajua kupendeza kwenye show kama hivi. Kama 2M fulani imetulia.
2 million.
2M.
Vazi peke yake upaka makeup na nywele.
Kama meza ni bei, kila kitu.
Tueni mic kwanza tulizoom la 2M.
Vazi la milioni 2 ni
2 million, vazi la
2 million,
ili hapa kwa Amber
shilingi
milioni 2.
Lulu.
milioni 2 tarehe 28 na ni Januari Amber Lulu ameingia nalo katika show ya Marioo.
Kwa kweli. Jamani tumalizeni, nachoka na mimi sijazoea
Sio jambo dogo.
Okay, sawa. Kuhusiana na ushikaji wako na Marioo, labda mpaka leo uwepo hapa.
Marioo ni mshikaji wangu, ni mtu ambaye tumeshirikiana kwenye nyimbo, ni mtu ambaye tulishakaa sana, ni mwanangu. Kwa kumsupport ni lazima, ilikuwa so ami.
Okay.
Kwa sasa maisha mazuri kama unavyoona.
Sasa hivi damu maisha yapoje?
Moja kati ya mastaa ambao pia una bata lako asilimia kubwa sasa hivi limekuwa linapigwa sana mikoani. Ni utaratibu ambao pia umeweka sasa hivi, ni jinsi ambavyo Dar es Salaam umepazoea, maana tunakuona unasafiri mikoani, mara nyingi tunasikia mara huko Arusha, Mwanza. Ni utaratibu ambao pia umeweka sasa hivi, si ndio?
No, hapana, mimi ni mtu ambaye naamua kwenda napojisikia. Kwa hiyo nikiamua kwenda mkoani na group langu, Aristotle akiniambia boss twende mkoani, mimi tunanyanyuka tunaenda.
Anytime.
Muda wote, hata sasa hivi akiniambia twende tunaondoka.
Aristotle, tia neno kidogo.
Ndasemaje? Tajiri kashaongea, mimi ndaongeaje? Siwezi kuongea chochote.
Juzi kati mlikuwa Dodoma, mlikuwa Mwanza.
Tulikuwa Dodoma kwa sababu Dodoma ndio sehemu ambayo mimi nilizaliwa. So tulienda.
Sasa hivi mnaelekea wapi?
Hebu tunaenda wapi sasa hivi?
Hivi tajiri, una twende Zanzibar?
Tutaangalia by Januari au?
Kwani tusiende South? Eh.
Sawa, hamna shida.
Okay, tumemaliza.
Kazi. Oh yes I do. Uko nathamini kwangu sawa. Ona binti ninavyojenda mbio, kilani wangu sitosheki. Nimekuzoea sana najutia. Kile nachotaka kutenda sio, sieleweki, sisomeki. Nimekuzoea mama najutia. Oh, oh. If you lie to me, I go lie to you. If you die for me, I go die for you.
Baby girl, I miss your love. I miss your love. I miss your love. Baby girl, I miss your love. I miss your love. Baby girl, I miss your love. I miss your love. I miss your love. I'm your single, and you belong to me, and I belong to you. Yeah. I've seen so many around, but I choose you. I choose you. Yeah. Ukikata kona nipo, ukikata kona nipo, ukikata kona hapo, ukikata kona mio, miho.
Oja simuvu sana.
Hey, wanapaka sasa wanatalii ndani ya moyo, kifanya sipo nilichosha, I know. Kuna vitu mina misio burudani leo sipati tena, nilikuchosha najiona nakunda kikona napona, I miss you. Hey, let's do this. Tell me. Wote. Let's do this. Hey. First time I saw you love, and you belong to me, and I belong to you. Yeah. I've seen so many around, but I choose you. I choose you. Yeah. Ukikata kona nipo, ukikata kona nio,
Bona yule bona anagaa hela.
miho. Yeah. Ukikata kona hapo, ukikata kona nio, miho. Yeah. Maana mpaka sasa unatalii ndani ya moyo,
Hela.
Yeah.
Konde anakuja. Konde.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.